Wanasema wale ndo wasanii wakubwa kwa sasa nchini Tanzania. Ungewashauri nini kwenye muziki wao?
Wasanii wakubwa na ndio wasanii wanaosikika na ndio wasanii wanaotuwakilisha wasanii wote. Yani ile kutamba usanii sasa hivi unatamba tu kwa sababu labda akaunti yako ina hela nyingi au mfukoni au una madili mengi. Lakini kama kutamba kutamba unatamba hao babu. Si wengine wale tunatoka kwa group moja tunabakia. Wengi tunabakia group moja. Kwa hiyo Juma Bakari, Bakari Juma tunabaki pamoja. Hao ndio wenyewe. Mademu wetu wa mjini wanapishana pishana nao wao. Maduka yetu waliotamba basi wao ndio hupewa bure bure. Huku GSM na nani na nini na huku na asasi na wapi na wapi. Wapo wao ndio watuwakilisha. Na hao ndio wanakaa wenye tabia njema. Na wakati huo pia wanaharibugi pia, sasa wana tabia njema nao pia ndio wana tabia mbaya wakati huo huo. Na hao ndio mastaa, nao ndio wanasafiri, nao ndio wanaenda nchi mbalimbali. Nao ndio wanafanya vitu vingi. Nao ndio wana watu wengi kwenye mitandao yao. Makampuni kama hayo kiuhalisia, hata ukiwa una wivu chini bado unahitaji, una wivu unahitaji hawa kusaidia, hawa kusaidie, kampuni ikusaidie. Lakini bado kampuni ile sinaangalia pia na wao wanafaidikaje. Itaitwa sababu hiyo, Chidi kashachafua, unajua Chidi bwana madawa bwana. Unajua mpaka waweza kaoji madawa. Samani mkuu, nilikuwa na hospitali unamaanisha, hamna nani yani. Unajua wewe, unajua pale ulikuwa unalewaga kipindi kile, unajua kama vile Harmonize alewi, unajua zile. Sema inakuwa kama tayari ulishachafua. Umeona bwana? Kwa hiyo kampuni pia inaangalia Alikiba ana watu wengi, plus nchi nyingi pia zinamfuatilia, mashabiki wengi wanamfuatilia, watu wa ndani na wa nje wanamfuatilia. Kiukweli sasa hivi ni na Alikiba. Yaani hiyo mtu utakiwi, yani msanii kuwa na wivu. GSM vile umeona Ommy Dimpoz. Wewe utakaa mtaani utadisi. Hivi GSM ana akili kweli? Hivi Ommy Dimpoz ndio anaimba nini? Hata kuimba hajui nini? Wewe sasa. Lakini pale bwana mkubwa Fresh au vipi bwana? Anaamini kwa Ommy Dimpoz zaidi ya wewe mwananchi au msanii na wivu wako uliokuwa nao. Umeona? Kwa hivyo ni vizuri hivyo kwa sababu pia anaangalia wanaenda vizuri, wanaheshimiana, wanacheka vizuri, wanaongea vizuri. Kwa hiyo kwa kikubwa heshima ni kitu ambacho naweza nikawashauri hao watatu sana, wawe na heshima ya ukweli kabisa. Sio heshima ya kuact pale unapojua unahitaji kwenda kupata kampuni kupe pesa. Kwa hiyo ndio utengeneze heshima. Alafu kutoka hapo kwenye mitandao unaweza ukaposti tu mapaja wazi hivi, kuna mtoto gani si wa kike hivi anataka kutumbua vipele kwenye upara na nini na nini mambo. Jitahidi pia kupunguza na huko sasa uonekane bwana, ili bonge la star, lakini mambo ajabu ajabu alifanyi. Kuna mambo fulani ya ndani alifanyi. Sijui kanunua kitu fulani fulani kila kimenyia. Lakini kitu fulani kanunua ikianza katangaza katika hali ya kuonesha ba promoter na nani kwamba jamani, mnaona mimi na uwezo wa kununua vitu kama hivi na utajiri wa kununua kupata vitu kama hivi. Kwa hiyo tuheshimiane kwenye kuitana majina yenu huko kwenye show. Usijite tu kaniambia tu 200,000 au 300,000. Hiyo muite Chidi Benz umwambie maneno hayo. Mimi ninamiliki vitu vya kuniambia ni vya kufanya mimi nikija, yani uhitaji kuniachia nyumba yako, uhitaji kuniachia gari na vitu vyako vyote ndio nifanye show. Kwa hiyo ni nzuri. Heshima tu, wewe na heshima.
Sawa.